Kudaboreti siwezi, marumbano na zogo siwezi. Kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi. Ai, sitaki tena kudaboreti siwezi.
Haina haja ya kujitambulisha. Nimekutambua kupitia picha chafu na video za utupu ukiwa na mke wangu Betisha. Unaitwa Mr. Mike. Mr. Mike, nimekurahisishia. Unaweza kumuoa sasa binti Betisha.
Unamaanisha nini?
Unasemaje hivyo? Mbona unaongea vitu vya ajabu? Sikuelewi mume wangu.
Ninachokizungumza hapa wewe mwenyewe unakifahamu kwenye moyo wako. Umekuwa ukinisaliti, mkinichiti. Kwa sasa nimeona kabisa hakuna haja ya kujificha tena.
Ndugu yangu, naona umeamua kunitusi. Haya ni matusi haya.
Ni nani anataka kusababisha kuvunja ndoa yetu mume wangu?
Anayetaka kuharibu ndoa yangu mimi anaitwa Betisha, ambaye ndo mke wangu mimi, ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Mr. Mike, mke wangu Betisha, hivi mnakumbuka siku mbili kabla ya harusi? Haina haja tena ya kujificha. Nendeni mkaishi pasipokuwa na vificho. Mr. Mike, hongera sana. Kumchezea tu mke wangu mbona haitoshi? Umeamua mpe na ujauzito juu sasa. Betisha, Mr. Mike, haina haja ya kujificha ficha tena. Nendeni mkaishi pamoja. Kila kitu hiki hapa. Baba, nikakupigia simu lakini nikaona ngoja nifike mwenyewe hapa.
Vizuri. Sawa tu.
Lengo langu ni kutaka kujua kama mke wangu alifika salama, maana aliondoka usiku sana.
Kwa nini asiondoke? Kama angekuwa dada yako ungemfukuza usiku?
Wewe utaongea katika hili nitakapokuruhusu. Sawa?
Nimechoka hata kuongea.
Kaa kimya. Niite dada yako.
Dada, baba anataka kukuona.
Mwambie sitaki kumuona yule mpumbavu. Kwanza siji.
Kwa hiyo nimwambie baba huji? Dada, inabidi ukajielezee hadithi yako upande wako. Ukibaki hapo maana yake kesi ni yako. Ndio maana yake, twende.
Sawa.
Baba, ngoja ninyoshe moja kwa moja hii sentence.
Huyu ni mjamzito, lakini huo ujauzito sio wa kwangu mimi.
Unajua kudanganya we mbaba. Sema ukweli, ni wazi una kikonkodo huko nje.
Mkwe, tafadhali naomba radhi sana, samehe na sahau.
Baba, napitia mambo mengi sana kuishi na huyo. Hapa nilipofikia
Dada, haya tunafanyaje na hili janga? Hiki ni kitu cha udhalilisho nimekiona katika maisha yangu. Ulikiri kwa mchungaji, ulalagi na mmeo miezi kibao mpaka leo.
Nimeisha Mungu wangu, nimeisha.
Huu sio wakati wa kulia wala wakati wa kumuita Mungu. Yote hayo uliyataka, ni wakati wa kuonyesha hekima yako.
Hii ni kutoka ndani ya mahakama ya sheria. Nikiwa na akili zangu timamu, nimeamua kuvunja mahusiano yangu mimi na binti yako.
Mkwe,
Usiniite mimi mkwe wako.
Kama binti yangu, naomba uniambie, kuna jambo jingine lolote ambalo mumeo amekufanyia lakini uliogopa kusema mbele yake?
Swali zuri baba, swali zuri sana. Sitaki kuliongelea hili.
Umefurahi kama nakuona mwenyewe.
Sikia nikwambie, we malaya, kaa mbali na mume wangu, sitokuonya tena. Nina wivu mbaya sana, sitaki nikuumize aisee.
Bora umemwambia mke wangu. Ananisumbua sana.
Funga mdomo wako wewe. Tena usinikele. Kaa kimya. Usiniuzi kabisa yani.
Baby nisamehe.
Usinishike.
Tafadhali baby, usinichukie mwenzio, nisamehe. Unajua nini? Wivu ni upendo baby, eh? Na mimi nimefurahi. Nimefurahi baby, baby. Okay, sikia, sikia.
Hivi unajua ni kiasi gani umenisababishia mshtuko mkubwa sana katika maisha yangu? Umenitia matope usoni, mimi pamoja na familia yangu yote umeitia matope. Labda nikuulize, ni kipi ulichokosa ambacho mimi sikukupa katika maisha yako yote? Labda sikukupa pesa au sikukupa elimu bora. Niambie, ni kitu gani ambacho mimi sikukupa wewe katika maisha yako? Eh? Unaweza kuniambia? Nakuuliza wewe. Eh? Unanisikia? Nakuuliza, sio kunigatulia macho hayo. Nitakupiga kibao mimi. Shenzi nini wewe? Oh?
Aibu na ushetani wangu wote ufie hapa na mimi.
Dada, unafanya nini sasa? Dada,
niache nife.
Hapana, acha. Hapana dada, hii ina maana gani?
Niache mimi nijiue.
Hapana dada, twende.
Unajua ndio dokta wa familia yetu, na hairuhusiwi kutoa taarifa za mteja, lakini mimi nataka kujua kwa nini kakangu kila kipata mwanamke anaachana naye, kila kipata mwanamke wanaachana, na wimbo mkubwa ni mtoto, mtoto, mtoto. Kakangu hajataka kuniambia kuhusu hilo. Leo hii nataka wewe unisaidie kujua hilo. Shida kubwa ni nini kwa kakaangu?
Unajua jamii za Kiafrika tumezoea kwamba familia ikikosa mtoto basi lawama huenda moja kwa moja kwa mwanamke. Kwa hiyo ndio mwenye tatizo. Lakini kupitia vipimo vyetu hivi tumebaini kuwa kaka yako hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Kudabodeti siwezi. Kuwa daboreti siwezi, yani bora tuachane. Sitaki kuwa daboreti, kutupanga, yani bora tuachane. Kama mapenzi ndiyo haya, yani bora tuachane. Siwezi kuwa daboreti, yani bora tuachane. Kila siku marumbano na soko, bora tuachane. Sitaki kuwa daboreti, bora tuachane. Kudaboreti siwezi, marumbano na soko siwezi. Kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi, kudaboreti siwezi. Ai, sitaki tena. Kudaboreti siwezi.